Mtatuzoea kwa sababu hatuondoki. Kwani kuna mtu atahama kwa sababu amevaa mtumba? Kuna mtu atahama? Kuna mtu atahama? So bwana Kitendawili, please punguza kidogo madharau. Ati utafunga biashara, utafunga biashara ya nani? Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Namwambia bwana Kitendawili, mimi hapa William Ruto nimelelewa na mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi leo ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu wawache, msikubali hawa watu watuletee madharau ndogo ndogo bwana, ama namna gani? Majamaa hawa wasituletee madharau. Kenya ni ya Wakenya wote, na wewe mtu wa Maua, mtu asikutishe, mtu asikuuzie uoga, mtu asikudharau ati kwa sababu umevaa mtumba. Mwambieni William Ruto alivaa mtumba, si yeye ni naibu wa rais wa Kenya leo? Wakwende, wakwende kabisa. Ama nini jameni watu? Tunakubaliana? Maua tunakubaliana? Hebu ni wale wale wanasema tunakubaliana. Kwa hivyo mimi nawapatia hakikisho, nawapatia hakikisho ya kwamba tutatengeneza Kenya yenye iko na usawa, na kila mtu ataheshimika, na biashara ya kila mtu itaheshimika, na tutatembea pamoja kama Wakenya. Na wale walio chini tuko na mpango ya bottom up ambayo tutainua kila mtu, ndio Kenya iwe ya Wakenya wote, sio Wakenya wachache. Jameni, mnakubali twende hiyo barabara pamoja? Mnakubali twende hiyo barabara pamoja? Tarehe 9 mwezi wa 8 mmejipanga? Mmejipanga vizuri? Hebu nione kura ya Hasla hapo. Tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Si mnajua hawa jamaa wamejua tutawashinda. Si mnajua wameanza story lukumba lukumba. Si Kitendawili mumesikia ameanza kusema oh, iko shida na register. Oh, sijui iko shida na Chebukati. Oh, sijui iko shida na IEBC. Mimi nishamwambia bwana Kitendawili, my friend, wacha kona kona. Tunajua ukora yako. Saa ile umeona hauna kura ya kutosha, unaanza visingizio, unaanza kona kona. My friend, wewe haushindani na Chebukati, wewe haushindani na IEBC, wachana na register. Wewe unashindana na mimi. Na mimi niko tayari tarehe 9 mwezi wa 8 kuonana na wewe macho kwa macho, mundu kwa mundu. Ama ni aje watu wa Maua? Si huyu jamaa wache kupiga kona kona. Anaenda kugombana na IEBC ya nini? Na washindana na IEBC. Lakini unajua hiyo story ameanza ni kwa sababu anataka kukataa matokeo ya uchaguzi, ati alafu tena atupeleke kwa matatizo. Mimi nataka niwaambie watu wa Maua, huyo jamaa tushampatia notice, tushampatia ilani, tushampatia warning. Mwaka huu hakuna kutupa mawe, hakuna kupanga maandamano, hakuna kujiapisha, hakuna hiyo story mingi. Tunakumalizia asubuhi na unaenda nyumbani. Mambo finish. Tunaelewana? Na kama ako na shida ya usafiri, tuko na wheelbarrow ile ya mguu kubwa. Tamuweka ndani na mzigo yake mpaka Bondo, aende apumzike. Ama mnasemaje? Huyu jamaa si tumpeleke Bondo? Wangapi wanasema Kitendawili aende Bondo? Na unajua ametusumbua miaka nyingi. Si mnajua alisumbuana na Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Akakuja akahangaisha Kibaki. Mara anamuuliza mkeka, mara anamuuliza choo. Ndio huyu amekuja kuhangaisha Uhuru mpaka bei ya unga ikatoka shilingi 90 mpaka 230, mpaka bei ya mbolea imetoka shilingi 2000 mpaka 7,000. Ametuzungusha, atatuzungusha. Jameni, tafadhali nawaomba munisaidie tupeleke hii mzee nyumbani, awache kusumbua sisi. Mtanisaidia jameni? Tutasaidiana, tufanye harambee moja ya mwisho. Na mimi nataka nimwambie, mkifanya hii harambee ya mwisho ataenda akiendanga, hawezi kurudi tena. Mnasema tufanye hii harambee? Mnataka aende akirudi ama aende akiendanga? Ati aende? Ati aende? Ati aende? Aende akiendanga? Hii watu huko na maneno. Tumekubaliana? Maua tumekubaliana? Maua tumekubaliana? Hebu nione wala na Maua tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Tuko pamoja? Na mimi nataka.